Kwa majina naitwa Maria Daniel Tarimo, ni mkuu wa chuo cha Tarime Vocation Training College maarufu kama chuo cha Mwera. Tumeshiriki katika zoezi hili la usafi ikiwa ni kuadhimisha kilele cha sherehe ya familia za kipolisi, na sisi tumekuwa tukishiriki kama taasisi kwa tafsiri kwamba kuonyesha utayari wetu katika matukio kama haya ya kijamii. Wito wangu katika jamii ni kuhakikisha kwamba mara tunapokuwa tunaitwa katika zoezi lolote la kushiriki katika swala zima la usafi, sisi kama wanajamii kwa ujumla tunaombwa kushiriki. Lakini pia nitoe wito zoezi hili kuwa endelevu, si katika eneo hili tu au katika kilele hiki, lakini pia hata katika shughuli za mitaani au katika eneo la mitaani, ili kuhakikisha pia tunatokomeza na magonjwa.
Naitwa Mwalimu Christopher Mtatiro ambaye ni mkufunzi kutoka taasisi ya Profesa Mwera Foundation ambaye ni Tarime Vocational Training College. Nafundisha katika masomo ya utalii pamoja na masomo ya ukalimu, lakini pia ni mwalimu mkufunzi wa somo la Kifaransa katika taasisi hiyo ya Profesa Mwera Foundation. Kwa leo tuko hapa na wanafunzi na baadhi ya stafu kwa sababu ya kushiriki katika usafi wa mazingira katika chuo cha Tarime TCC, chuo cha walimu. Sasa hapa tumefika kwa sababu ya kufanya huu usafi na tunafanikisha hili zoezi, lakini kwa niaba ya taasisi sasa nilikuwa naomba kwamba kwa sababu kama wawakilishi wa taasisi na jinsi tunavyoshiriki, tunaomba jamii na taasisi zingine mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime zote zinashiriki kwenye mazoezi la usafi, kwa sababu ni swala ambalo ni la kijamii. Kwa tunapofika hivyo tunaonyesha kwamba ni zaidi ya kuweza kushiriki katika shughuli mbalimbali ambazo za kijamii. Kwa nini tunafanya hivyo? Taasisi ya Profesa Mwera Foundation inachukua hilo jukumu kwa sababu ya kujua kwamba kabla hatujapata uhuru mpaka kuja kupata uhuru, kuna watu ambao walipigana, kuna watu ambao walitoa mali zao, kuna watu ambao walijitoa kafara kwa ajili ya watu wengine mpaka leo hii tunaishi kwa amani. Kwa hiyo ndio maana sasa tunakuta kwamba nchi yetu ina amani, tunaendelea kudumisha amani. Kwa lazima tudumishe upendo pia katika jamii yetu, kwa maana ya kwamba tuko pamoja nao, tushiriki shughuli za kijamii. Ndio maana tunafanya hivyo. Kwa sababu tukirejea katika ilani pia ya chama, tunazungumzia uzalendo pamoja na kuzingatia na utu na kushiriki katika shughuli zote za kijamii. Nitoa wito sasa kwa niaba ya taasisi kwamba taasisi zote ambazo ziko katika ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime zio zinashiriki katika shughuli za kijamii, zige mfano katika taasisi ya Profesa Mwera Foundation ambayo ni Tarime Vocational Training College. Kwa nini? Kwa sababu taasisi zozote zile natakiwa zinashiriki masuala ya kijamii kama usafi, kwa sababu kama sisi tunavyojua ni kwamba kuna magonjwa ya mlipuko katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo ni bora tuweze kushiriki. Hiyo ni wito wa taasisi. Lakini tunashukuru sana jeshi la polisi kuliona hili na wakaona kwamba ni dhahiri waweze kutujulisha sisi na tuweze kujumuika, kwa sababu kuna taasisi nyingi, lakini wakaona ni bora kwa sababu wanajua sisi ni wadau wakubwa sana wa kushiriki katika swala mazima ya kijamii. Lakini pia tunaahidi kwamba tunaendelea kushiriki katika masuala mbalimbali katika sehemu mbalimbali, kwa sababu tusha kushiriki mara kwa mara. Hapa tulisha kuja tukafanya usafi pale kwenye hospitali ya wilaya tulisha kufanya usafi, tukashirikiana na jeshi la polisi, siku nyingine tukaenda wenyewe tukafanya wenyewe kama wenyewe. Pale Rebu tumeshiriki mara kibao zaidi ya mara tatu, tunashirikiana na wananchi, tunafanya. Kwa hiyo nadhani kwamba ni swala la uzalendo zaidi.
Kwa majina naitwa Marco Shadwa Hakulola, ni mwanachuo kutoka taasisi ya Profesa Mwera Foundation maarufu kama Tarime Vocational Training College. Ni rais wa chuo kutoka kwenye taasisi hii. Kwa siku ya leo, kwanza natoa pongezi kwa jeshi la polisi na taasisi zote kwa sababu wamefanya au wametoa taarifa na kushirikisha taasisi ya Profesa Mwera Foundation kwa ajili ya kushughulika kwenye hili zoezi la usafi. Na sio mara ya kwanza, huwa tunaalikwa mara kadhaa, maana hiyo sisi ni kama wadau. Kwa hiyo tunashukuru kwa uwezo ambao wameamua kufanya hili jambo. Pia namshukuru mkurugenzi wetu kwa kuona hili na kushirikiana pamoja na jeshi la polisi ili kudumisha usafi, kwani usafi ndio nguzo pekee katika maisha yetu. Pia leo tunashukuru hata wanachuo wenzangu ambao tumeunganika nao, maana sio mara ya kwanza, huwa tunafanya hivi kwa kila mara. Na sisi pia tunashukuru kwa jeshi la polisi kwa sababu tunapoona wenyewe wanafanya hivyo, na sisi kama sisi vijana wa chuo tunajitia moyo, tunaona kwamba kumbe kuna umuhimu, kama na wakubwa zetu wana kazi zao, wanaacha shughuli zao kwa ajili ya kushughulika kwenye usafi, na sisi tunaona kwamba kuna umuhimu. Kwa hiyo tunawapongeza sana jeshi la polisi, waendelee kuwa hivi, na sisi wanatutia moyo sisi kama vijana. Lakini pia leo, kwa siku ya leo, tunashukuru kwa sababu tuko pamoja hapa, tunajumuika pamoja na viongozi wengine, na tunawashauri waendelee kuwahusisha hata taasisi zingine, kwani hili swala la usafi sio la sisi kama sisi.
Lakini tumekwenda mbali zaidi, tumewaalika kwa sababu gani? Ni kwa sababu Ya kujenga uhusiano wa karibu. Isifike mahali mtu akawa na wasiwasi kwamba polisi lile jeshi la mkoloni lile, niende polisi, haiwezekani. Sasa hivi sisi tumeingia mpaka kwenye kata kwa ajili ya kuhakikisha jamii iko salama. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amebariki mpango wa kufikisha huduma ya ulinzi na usalama kwenye maeneo, kwenye makazi, na ameagiza vituo vya polisi vijengwe kwenye kata. Sasa haya mashauri yote haya ni kuhakikisha tunapenya mpaka kwenye maeneo ya kata, halafu tunapata taarifa, tuna vikosi vyetu vinavyofanya kazi. Kwa hiyo tunaagiza nendeni mkafanye, nendeni mkafanye. Lakini kwa maana ya sherehe hii ni mwaliko kwa wananchi kwamba tarehe 27 kuanzia saa 2 jambo letu linaanza. Baada ya kusema haya, nirudie tena kuwashukuru Mwera, mmetuanzishia jambo zuri sana. Tumekuwa pamoja na ninyi. Tumeanzia tukio pale hospitali ya Tarime. Uongozi wa hospitali ya Tarime umeshtuka kwa furaha waliokuwa nayo kwamba kumbe polisi nao wanaweza wakaalika jamii wakaja kusaidia jamii shughuli mbalimbali. Wamefurahi sana, wanawashukuru sana sana kwa namna ambavyo tumeanzisha ushirikiano na jamii kwa kutambua maeneo maalum tukashirikiana. Nakumbuka Mwera tuliwahi kushirikiana mwaka jana kwenye shughuli ya usafi wa soko pale Rebu Center. Tulifanya kazi nzuri sana. Safari hii katika sherehe hii tumeona tufanye kwenye hospitali. Niwaalike, tuna matukio mengi tuliyopanga kuyafanya kwenye jamii. Tuna vituo vya afya vingi, tutakuwa tunakwenda kadiri tunavyoona inafaa, pamoja na taasisi binafsi zikiona huu ushirikiano unaendelea na zenyewe zitaingia. Tarime yetu itakuwa safi, Tarime yetu itakuwa salama, kwa sababu mambo yote mawili tutakuwa tumeyaweka kwa karibu, kwa maana ya usafi wa jamii yetu, lakini kwa maana ya usalama wa jamii yetu, mambo yatakuwa yanakwenda vizuri.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la saba na kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.